Okay wapendwa, kama mnavyoona mkoti wetu ndo huu hapa, tumeshageuzia sehemu ya shingo na kwa huku chini kama kinavyoonekana hichi kipande cha nyuma. Pia vipande vyetu vya mbele tumegeuzia sehemu ya shingo na kwa chini. Kifuatacho tutakwenda kuunga sehemu ya bega, tutakwenda kushona hii sehemu na hii sehemu pia tutakwenda kuishona. Pia kipande chetu cha juu cha gauni ni hiki hapa, nimegeuzia kwa shingoni na kwa mkononi kama ambavyo niliwaambia. Huku ni mkononi na huku ni shingoni. Kwa hiyo nimegeuzia kama shingoni sehemu ya mkono, kisha nikaunga pembeni kama panavyoonekana hapa. Naona pako hivi na nimeweka dati vizuri. Kwa hiyo hichi kipande tutakwenda kukiunga na kipande chetu cha kinachofuata cha chini ambacho tulikata cha soro toboa. Kwa hiyo tutakwenda kufungua upande mmoja, tutakwenda kukata hapa kidogo kwa ajili ya zipu, kisha tukishapakata tutakwenda kupaunga hii sehemu. Baada ya kuunga hii sehemu kwa huku chini nimeshonea vipande vidogo ambavyo hivi vina upana wa inchi 2.5. Hapa ni 2.5, nikapinda kwa huku. Baada ya hapo nikaweka vimarinda vidogo vidogo kama vinavyoonekana ambavyo nilikuwa naviweka kama vya rinda box, viko vinaangaliana namna hii. Kwa hiyo nitakwenda kushona kwa hapa, nitakwenda kushona hiki. Kwa hiyo kwa huku chini kwenye kitambaa chetu hiki cha soro hiki nitakwenda kukiunga na hichi kipande ambacho nimekiwekea vimarinda, nitazungusha kote. Halafu baada ya kuzungusha kote nitakishona kwa namna hii, naona. Nitabandika kwa hapa juu, nitabandika kwa hivi hivi, mnaona, ili kilale kwa juu, nitabandika kwa hivi kote. Halafu baada ya kubandika hivi kote, ngoja niweke hapa. Nitachukua kipande ambacho kilikuwa kinafuata hapa ambacho ni hiki hapa. Nimeshakiwekea marinda, kimebaki upana ambao ni mzunguko wa hii solo yetu. Kwa hiyo ndio upana uliobakia kwa hapo, na hichi kitakuja kiunge hii sehemu, kitaunga kwa hapa. Lakini kabla hatujaunga kwa hiyo sehemu, tutakwenda kuchukua kipande kingine ambacho mapana ya hiki ni sawasawa na mapana ya hiki kipande ambacho tumekiwekea vimarinda, na chenyewe nitakwenda kukishona kwa hapa, nitakibandika kwa juu hivi. Kwa hiyo nitakwenda kushona kwa hapa juu na kwa hapa juu. Alafu baada ya hapo, kipande ambacho kinafuata baada ya hiki ambacho ni hiki hapa, mapana yake ni makubwa zaidi kwa sababu kinatakiwa kije kifiti kwa kipande cha kati. Na chenyewe pia nimewekea marinda madogo madogo kama kinavyoonekana, na nikakata kingine ambacho hiki kina mapana ya 2.5, na mapana yake, yani upana wote mzunguko ni sawa na huu upana, kwa sababu hiki pia nitakwenda kukiweka kwa hii sehemu, yani nitakibandika kwa huku juu. Lakini pia hiki kipande chetu ambacho ni cha kati, hiki cha kati tumesema kwa juu tutakibandika, lakini pia kwa chini tutakibandika, na hiki hapa kitalala kwa hapa. Basi ngoja nifanye hizo process kisha niwaonyeshe. Okay wapendwa, huu ni mkono ambao nimepima una urefu wa 21 na kushonea huko huko, lakini pia upana nimeweka 7.5, huku chini nimeweka inchi 4.5. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Hii mikono iko miwili, kwa hiyo nitakwenda kupinda kwa huku chini. Nikishapinda nitakwenda kuunga kwenye kikoti chetu, ambapo kikoti chetu ni hiki hapa. Nimeshashona sehemu ya bega, kwa hiyo nimeunganisha kipande cha nyuma na vipande vya mbele sehemu ya bega. Lakini pia ikumbukwe hii sehemu tutakwenda kuishona kwa ndani. Kwa hiyo kabla hatujaweka mkono au baada ya kuweka mkono, tutakwenda kupashona kwa humu ndani, yani tutakwenda kupashona namna hii. Unaona, utashika hivi huku na huku utashika, kisha utakwenda kupashona hii sehemu kwa mbele hapa. Na baada ya hapo sasa tutakwenda kuweka mkono wetu. Kwa hiyo utakwenda kushona mkono, utaanzia hapa sehemu ya bega katikati, utashona mwisho na huku mwisho.
Hiki ni kimkoti chetu, lakini kwenye gauni yetu ni hii hapa. Nimeviunga vile vipande vyote, nimeunga kile kipande kilichokuwa kinafuata baada ya hafu kama mnavyoona, hii ndo hafu yetu, alafu kile kipande cha soro ndo hiki. Lakini vile vipande ambavyo niliwaambia, ngoja nisogeze karibu muweze kuona. Unaweza kuona ambavyo nimevibandika. Kwa hichi nimekibandika kwenye solo na hiki nimekibandika kwenye kitambaa ambacho kilikuwa kinafuata baada ya solo. Na baada ya hapo nikavishona kwa pamoja, ambako kwa ndani pataonekana namna hii, panaonekana hivi, unaona. Kwa hiyo nilivyoviunga nikaja nikavishona hapa, yani hiki kikiwa na cha solo chake na hiki kikiwa na cha chini chake, nikiwa nimeshavibandika ndipo nikaviunga kwa pamoja vikatokea hivi. Kwa hiyo huku ni kwa ndani, baada ya solo patakuwa hivi kama ambavyo mko mnaona humu ndani palivyo hivi, na pia kwa nje pataonekana namna hii. Kwa hiyo nilivyounga hichi kipande ndivyo nilivyokuja kukiunga na hichi kipande kwa hapa. Kilichobaki hapa, hii sehemu utakwenda kupanyosha vizuri kwa kupapanua hivi. Utakuwa unapanua, unanyosha, unapanua, unanyosha, na baada ya hapo kwa huku nyuma utaweka zipi yako na gauni yetu itakuwa imekamilika kabisa, itakuwa imependeza namna hii, na kwa chini tutakwenda kupapinda. Basi tumalizie kimkoti chetu. Basi wapendwa, nimepachika mkono wangu kunaonekana hivi. Kwa hiyo kikoti chetu kimekamilika kama mnavyokiona, lakini tafadhali usisahau kunyosha ili nguo yako ipendeze zaidi, usisahau kunyosha. Unaweza kuona kwa mbele kinavyoonekana, nimeshona kama nilivyowaambia. Kwa hiyo kama utapenda kuweka vifungo utaweka, kama utaacha hivi pia itapendeza zaidi. Kwa hiyo gauni yetu imekamilika kabisa na mkoti wake uko tayari, na gauni ndio hii nimekwisha kuonyesha. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza. Tupange hapa namna hii. Nadhani somo limeeleweka, na kama kuna swali lolote usisite kuuliza hapo chini, mimi nitajibu swali lako. Asanteni.